Ni Habari Kwanza.
Yes, shukrani za dhati kwa mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, ambao kila siku uko pamoja na sisi kupata information, lakini kupata habari mbalimbali zinazotokea sehemu mbalimbali duniani. Yes, leo tunaenda hadi kule jijini Mwanza kwa mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 15, ambapo tunaambiwa kwamba mwanafunzi wa kidato cha kwanza anayefahamika kama Fatuma Makaranga mwenye umri wa miaka 15 amefariki dunia kwa madai ya kujitumbukiza ndani ya tangi la maji baada ya kutokea mtafaruku baina yake na familia yake. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Muliro Jumanne amesema Juni 4 mwaka huu majira ya saa 5 usiku katika mtaa wa Ndofe wilayani Nyamagana walipata taarifa hiyo ya kifo hicho. Yes, lakini endelea na kusema kwamba alikutwa amefariki na mwili wake ukiwa ndani ya tangi la maji lililomo nyumbani kwao baada ya harufu mbaya iliyokuwa ikitokea ndani ya tangi hilo. Hayo amesema mkuu wa jeshi la polisi huko Mwanza, lakini pia amesema kifo hicho kimetokana na mtafaruku mkubwa uliotokea baina yake na baba yake mzazi, ndipo mwanafunzi huyo akaamua kuondoka kwao na kuelekea kusikojulikana. Sasa basi, baada ya wazazi wake kumtafuta bila mafanikio, walitoa taarifa katika kituo cha polisi Nyakato, na baada ya siku kadhaa kupita walianza kusikia harufu mbaya ikitokea ndani ya tangi hilo. Ameeleza hayo Kamanda Muliro, lakini pia akaongeza kwamba ndipo baba alipoamuru wamwage maji, walifanya usafi. Shughuli ya kusafisha ilipoanza, ndipo wakakuta mwili wa binti huyo ambaye alikuwa amegombana na wazazi wake ashafariki katika tangi hilo. Lakini aidha wamesema kwamba uchunguzi wa tukio hilo unaendelea kufanyika ili kubaini chanzo cha kifo hicho. Yes, ni habari kwa 2020 mpenzi mtazamaji, lakini pia unaweza kudondosha maoni yako hapo chini. Unahisi kwa nini hasa sasa hivi watoto wengi sana wanachukua jukumu la kukimbia majumbani mwao baada ya kukosana na wazazi wao? Je, unahisi labda ni wazazi hawana njia sahihi za kutatua matatizo ambayo yanatokea kifamilia baina yao na watoto wao, au ni njia ya malezi? Dondosha komenti yako hapo chini kupitia ukurasa wetu wa Habari Kwanza. Lakini pia mpenzi mtazamaji, usisite kusubscribe, like na kucomment kwenye YouTube account yetu ya Habari Kwanza. Lakini pia tuko kwenye social networks mbalimbali, nazungumzia Instagram pamoja na Facebook na Twitter. Instagram tunapatikana kwa jina la habari_kwanza TZ, lakini pia Facebook ni Habari Kwanza TV pamoja na Twitter jina hilo hilo. Hii ni Habari Kwanza 2020, ulikuwa na mipita sawa the Gentle MC Chichawa.